Ndugu meza kuu, natambua uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu Katekamba, ndugu wafanyabiashara kutoka Tanzania na Uganda, ndugu wageni waalikwa wa kongamano la kwanza la Tanzania na Uganda, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza na kutujalia kuwa na majadiliano mazuri ya afya yanayozidi kuboresha na kudumisha mshikamano uliopo kati ya nchi zetu za Tanzania na Uganda. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yote hayo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuruni nyote ambao mmeshiriki katika hii B2B ya wafanyabiashara. Niwashukuruni sana wafanyabiashara kwa engagement yenu na attentiveness mlioionyesha na userious mliouonyesha na shauku ambayo mmeonyesha ya kutaka kuona mabadiliko yakitokea upande wa serikali katika kuwatengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara baina yenu. Nawapongeza sana kwa hiyo seriousness ambayo mmeonyesha mbele yetu. Ndugu zangu wafanyabiashara, mengi tumezungumza jana na leo, na viongozi wetu jana wametukumbusha kwamba rekodi na statistics zinatuonyesha kwamba sisi ni wazuri wa kukaa kuongea kwenye makongamano, lakini vitendo kidogo. Sasa leo hii na mimi naomba niwe mfano wa namna tulivyokubaliana kubadilika, kwamba tuongee kidogo tutende zaidi, na hilo ndio azimio tunalotoka nalo hapa. Message hii iende kwa watendaji wenzangu upande wa serikali kwamba tuzungumze kidogo tutende zaidi, kwa sababu kama ni vitu vya kufanyia kazi tayari vinajulikana. Tuna blueprint ina mambo rukuki juu ya nini kifanyike kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara, kuvutia uwekezaji Tanzania, kushirikiana na wenzetu upande wa Uganda na ndani ya Jumuiya Afrika Mashariki. Yote yamo kwenye utekelezaji wa blueprint. Na serikali tuko katika hatua nzuri ya kuanza kutekeleza yaliyomo kwenye blueprint. Na ndugu zetu, our brothers and sisters from Uganda, the challenges which you pointed out, here in Tanzania we have a strategic document for addressing the bottlenecks which face the business community in the country, and for those who are looking to invest in Tanzania, we have a document called the Blueprint. It's an action plan for addressing the challenges which face the private sector in the country. They are the challenges which the investors have been complaining about, but we have started acting upon those challenges by making sure we, for those items which have to do with tax and non-tax receipts, which are detrimental to doing business, we have started to remove them in the laws, in the tax administration laws. 54 tax and non-tax items have been removed in the fiscal year of the government 2019-2020. We are going to share with you a list of those tax items so that you can go back to Uganda knowing that in Tanzania, your brothers and sisters, when we talk of making sure we have a friendly business environment to do business together, we mean business. Sasa ndugu zangu, kama nilivyoeleza, tumezungumza mengi, sasa tukayafanyie kazi. Nimesimama mbele yenu kusisitiza hilo kwa upande wa sekta binafsi kushirikiana, Na nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Ndumbaro, kwa kweli ametoa nasaha nzuri sana. Na mimi ombi langu kwenu mzichukue tukazifanyie kazi katika muktadha mzima wa kuongea machache na kutenda zaidi. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Ndumbaro, mbunge wa Songea Mjini, tunakushukuru sana kwa nasaha zako nzuri. Tunavyozungumza na tukio lingine ambalo yeye anazindua, kwa hiyo ninamwakilisha hapa kama waziri wa viwanda na biashara mwenzangu katika kuhitimisha kongamano letu ambalo kwa kweli naendelea kuwashukuru sana upande wa waheshimiwa mabalozi wetu, Mheshimiwa Dr. Aziz Mlima, balozi wa Tanzania nchini Uganda, na counterpart wake Mheshimiwa Kabonero, balozi wa Uganda nchini Tanzania, kwa ushirikiano waliotupa katika maandalizi ya kongamano hili. Tunawashukuruni sana waheshimiwa mabalozi wetu. Pili, nitumie nafasi hii kushukuru sana Secretariat inayoongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini kipekee nimshukuru sana mratibu wa kamati ya maandalizi Gubu huko hapa, pamoja na kamati wenye viti wa kamati zote ambazo chini ya uongozi wa Katibu Mkuu mmefanya kazi nzuri sana katika kuhakikisha mnashirikiana na wenzetu upande wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kuratibu jambo zima la kongamano la kwanza kati ya Tanzania na ndugu zetu wa Uganda. Tunawashukuru sana Secretariat.